Maboresho ya sekta ya elimu kwa hakika yanafanyika. Ujenzi wa miundombinu ya shule ikiwemo madarasa ni moja kati ya maboresho hayo yanayofanyika na serikali ya awamu ya sita. Licha ya jitihada hizo zinazofanyika na serikali, bado kuna uhaba wa wanafunzi wasichana wanaochukua masomo ya sayansi, hali ambayo inaifanya taifa kuwa na wataalamu wachache wanawake katika fani ya sayansi.
Ni kweli ukiangalia huku chini wasichana wanakuwa wanafanya vizuri, lakini tukifikia ngazi ya advance kidogo matokeo yanakuwa yanabadilika. Na ukiangalia pia katika masomo yetu haya ya science, wavulana wanaonekana kufanya vizuri kuliko sisi wasichana.
Kuwa na tabia wasichana wengi kuamini kwamba wao ni watu dhaifu ama wao hawawezi, na kuamini kwamba ama wao ni viumbe dhaifu, kumbe so hivyo.
Jijini Mwanza, katika shule ya sekondari ya wasichana Nganza, zaidi ya wanafunzi 120 wasichana kutoka shule 20 za mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu na Geita wanakutanishwa na shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kufanya chaguzi katika masomo ya sayansi.
Bado wako nyuma kwenye masuala yanayohusiana na masomo haya ya sayansi, teknolojia, engineering pamoja na hesabu. Kwa hiyo tumeona tuweze kuwajengea uwezo. Sasa tumewatoa katika shule 20 na kila shule imetoa wanafunzi 6 ambao ni wanafunzi wa kike. Hii program ni program ya wiki nzima.
Kwa viongozi wa sekta ya elimu, wanaona umuhimu wa masomo haya katika kuwajenga wataalamu wanawake wa baadaye wenye kutoa mchango katika taifa.
Toka dunia kuumbwa, dunia imewategemea wakina mama. Kienda vijijini ndio wanaolima na kulisha watoto. Toka mtoto akiwa mdogo yuko tumboni, yuko nje, amemtegemea mama. Huyu akiwa mtaalamu wa sayansi katika dunia inayohitaji wanasayansi kuliko kitu kingine chochote, yaweza kuwa ni mafanikio makubwa sana ya taifa letu.
Lakini tukifanya kazi kwa juhudi, kwa pamoja, basi changamoto hizi tunaziona kama ni fursa kwa ajili ya taifa letu hili, kwa ajili ya wasichana wetu hawa.
Shirika hilo la Umoja wa Mataifa UNESCO limeanzisha mradi huo ujulikanao kama STEM, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wasichana wa kidato cha 5 na 6 kuchagua masomo ya sayansi wakati wa kujiunga na vyuo vikuu.